Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutokea katika mkoa wa Kigoma, manispaa ya Kigoma Ujiji, na sasa hivi niko katika mtaa wa Kibirizi hapa Kigoma. Ni maarufu sana kwa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, ambapo wakikutana mmoja wao akishindwa, basi shabiki au mashabiki huwa wanakuwa wamepinga ama wamejiwekea utaratibu wa kutaniana namna kama hivi, kulishana vyakula, lakini kupakana rangi na mambo mengine mengi. Sasa hivi niko katika mtaa huu wa Kibirizi, utani wa jadi wao wanauendeleza kama utani wa kawaida, wala sio ugomvi kama mikoa mingine ambavyo huwa wanafanya. Kwa mkoa wa Kigoma hapa kwao ni burudani. Nataka nikupitishe kidogo uweze kumtazama shabiki huyu wa Yanga. Amepewa adhabu na shabiki wa Simba, ambapo jana Yanga walipoteza kuchukua ubingwa kwa mikwaju ya penalty. Tuko hapa Kibirizi na anajuta kilichotokea jana, lakini pia anakiri wazi kwamba hawezi kuhamia Simba licha ya jana timu yao ya Yanga kupoteza ubingwa kwa mikwaju ya penalty. Karibu uweze kumtazama kijana huyu kutokea Kibirizi Kigoma. Kama unavyoona amepakwa rangi, lakini pia amelishwa vyakula mbalimbali. Hii yote ikiwa ni utani wa jadi kutokea hapa Kigoma. Jina langu mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com Kigoma.
Kwa jina la kuzaliwa naitwa Majaliwa Isa Majaliwa. Sina lolote la kusema, maana ni haki yao. Wamechokifanya naona ni moja ya haki yao. Kutokana na sisi tumevyodhibitiwa kwenye mchezo tumeshindwa. Haina budi kufanya kile wanachojisikia wao.
Na hii huwa ni mlipinga au ilikuwaje?
Hii sio kupinga, ila ni mojawapo ya utani tu. Kwa hiyo ni mojawapo tu ya utani. Mshabiki wa Yanga kama mimi jamaa wangu hivi ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo
Angalia huku sasa kuone vizuri. Hapo hapo.
ndio kama hivyo.
Okay, sawa. Kwa mchezo wa jana wewe ulionaje kama shabiki wa Yanga?
Mchezo wa jana kwa mimi naona ulikuwa kweli ni mzuri. Ila naweza kusema bahati ndo tulikosa kufunga dakika ya 90, maana mpira tuliwadhibiti kwa kila namna. Ila dakika hatukufanikiwa kupata goli dakika ya 90, ndio hivyo. Penalty hazina mwenyewe zikawa zimeamua. Yaani mimi nalipiza zaidi ya mara tatu. Yaani nimejipanga kulipiza zaidi ya mara tatu ya hapa. Maana najua huenda tutacheza wakati ya tarehe 9 mwezi wa 9 tarehe 5. Kwa hiyo naweza nikasema kama ni kibubu nitaanza kujichanga changa niweke kwa hela kwenye kibubu na mimi nitimize ili amelonifanyia.
Sawa. Pengine utuambie hii ni mara yako ya ngapi kufanyiwa hivi?
Naweza kusema mimi kwangu ni mara ya pili kufanyiwa hivi. Ni mara ya pili. Ndio cha kupoteza jana. Yaani maumivu makubwa sana unayosikia. Yaani nina maumivu makubwa sana. Maana amenilisha chakula jana tu kwa sababu ya maumivu sikula. Asijui alifikiria nini, akasema ngoja tu nimchukulie misosi. Whatever the case, itafikia tarehe 5 mwezi wa 9. Atapata mara tatu ya hapa hii.
Chakula gani ambacho umependa hapa amekuwekea? Chakula gani umependa? Maana amekuwekea vitu vingi sana.
Katika vyakula vyote viko hapa kiukweli huwezi kusema kipi umechopenda, maana vyakula ni vingi kinoma. Huwezi kusema kipi umependa, maana vyakula ni vingi sana. Yaani nishakula vingi maana si mpaka vingine sijui nimekula vyakula gani, kwa hiyo siwezi kusema cha wapi nimependa. Maana hadi ladha ya chakula inapotea sasa, kwa hiyo siwezi kusema kipi nimechopenda.
Okay, sawa. Labda jana kuna mchezo na mchezaji gani ambao pengine uliwaangusha, unaona kabisa hakuperform vile ambavyo inastahili mpaka mkapoteza kuchukua ubingwa?
Yaani kiukweli kabisa katika dakika 90 za mchezo siwezi kusema nani aliyokosea kimchezo. Ila naweza kusema kitu ambacho kilichonivunja moyo kabisa ni kumuona Dr. Aucho kukosa penalty, ndio kilichonivunja mimi moyo kabisa. Ila kwa dakika 90 siwezi nikasema nani aliboronga, wote walicheza vizuri.
Kwa upande wa kipa
Diarra kwa upande wa kipa alijitahidi kama kipa mwenyewe, maana kudaka penalty ya pili na kumtishia Moses Phiri akapaisha, tayari ile pale ni juhudi ya kipa. Kwa hiyo inatakiwa pale wachezaji wa Yanga ndio wangeongeza confidence ya kupiga penalty, ila hawakufanya hivyo. Ila kwa kipa, kwa upande wa kipa sina cha kumlaumu. Usajili tuliofanya kwa Yanga, uhakika wa kutoboa tutatoboa. Tuna wachezaji wazuri, wanacheza vizuri, ila tu tumestruggle tu katika safu ya namba 9 tu ya umaliziaji, ndio ambao naweza kusema na mpaka sasa hivi naweza kuwa nikaulalamikia kwamba bado kuna pengo lile la Mayele. Ila kwa timu yangu inacheza vizuri sana.
Kwa majina mimi naitwa Florent Nestor Henry. Cha kwanza mimi kumfanyia hivi wanamdomo sana.
Wana mdomo sana. Hawakubaliki kushindwa. Mpira wao ni wa mdomoni. Sasa wanapotewa kama hivi, inatakiwa na wafanyie makusudi ili wajione kama wenyewe ni wachumba tu. Tayari hapa nishamwemelea mke wangu anakula. Sasa
Sawa.
Pengine hauogopi labda mbeleni na atakuja kufanyia.
sina wasiwasi. Na haiwezi kutokea. Haiwezi. Ni itikadi tu, watu tumeamua litakalotokea na liwe. Sisi hakuna ngumi. Kwa siku ya leo mimi nitaka nimnunulie jezi ya Simba ambayo imeandikwa Onana. Umeona? Baada ya hapo nimsilimishe mimi mwenyewe aje Simba. Kwa kuwa amekataa, tutashinda naye hivi hivi mpaka usiku, mpaka kesho, mpaka siku atakayokubali.
Kwa hiyo zoezi hili ni kula chakula tu ama kuna vitu vingine ambavyo
Yaani hapa tumeshatoka mjini kati, tushazunguka naye vya kutosha, shapigwa picha nyingi sana huko, na bado tukitoka hapo tunaingia stendi mpya, tunaenda Mwandiga, tunarudi tena mtaani. Endapo akikubali tu, bwana mimi nimekubali kuwa mwana Simba, shughuli imeisha. Ila akiendelea kukataa na vyakula vyangu mimi vikamshinda, ananirudishia gharama zangu zote na shughuli itaendelea.
umemnunulia nini na nini?
Yaani hapa msosi wa leo hapa unaitwa malumbuzi, sababu hii ni mixer. Cha kwanza namshukuru ni mlaji. Hapa shakula miwa ya 8,000, matikiti ya 3,000, uji wa 2,000. Haya palikuwa kuna mapapai, ndizi za shilingi 1,000. Ewa, kwa kiufupi amekula vya kutosha. Yaani ni mwendelezo. Ni yeye tu akikubali kusilimu, nimpige dua na nimpige kiapo, akubali hapa hapa. Endapo akikataa ni juu yake. Mimi nitakuwa sina la kuongeza baada. Vipi, umekubali kuja Simba?
Hatuwezi kukubali kuja Simba.
Basi shughuli inaendelea.